Ili tusiwe tena watoto wachanga. Ukisikia neno watoto wachanga, maana yake kuna immature Christians. Kwa hiyo nini kinachofanya Wakristo wawe wachanga? I say kuna Wakristo miaka 40 wanafundishwa kila siku Jumapili, lakini niko hapa kukwambia wanaweza wakaendelea kwa wachanga. Na mafundisho yanapigwa semina ndefu. If the content ya mafundisho yao sio Kristo. Sababu target ni Kristo. Sasa maji Mkristo anajifunza aina za nyota, Mkristo, aina za majini. Basically hawezi kuwa mature, ata grow in fear. Anajua majini ya majina ya uongo ya majini, sio ametoaga wapi? Maimuna, Makata, na nini, jini mahaba. Utafuta kwenye Biblia haipo, lakini Mkristo amejaza kichwa hivi. Ukimuuliza kwa nini Yesu alikuja, kwa nini alikufa, kwa nini alifuka, bongo lala, hamna kitu kabisa. Unamwonea huruma. Na ana miaka 40 katika Ukristo. Haikupaswa iwe hivyo. Huyu mtu anatakiwa kustate anachokiamini. Sio kustate tu, lakini kukiishi. Kwa unamkuta Mkristo unauliza huyu ni Mkristo au ni mtu gani? What mambo anayoyasema, defense yake, maisha anayoyaishi, aina ya chuki. Kuna Wakristo wengi wana validate chuki kabisa. Tusiwe tena watoto wachanga. Angalia matokeo yake, tukitupwa huku na huku. Maana yake doctrine sahihi inayomfunua Kristo inaleta stability. Neno tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, basically imetumika mfano. Paulo alikuwa anatumia mfano hapa ya kama unapoweka kuona balloon juu ya maji kwenye mawimbi, it's like haiko stable. Inakuwa na to and fro, inakuwa kwenye kama wave, haiko stable. Okay, asemaje? Kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Wachungaji wengi wangejua fundisho linalomfunua Kristo limemfanya Mkristo kuwa stable, jua angewalisha vizuri sana. Utaendelea kwa sema tu usiende kwa fulani, usiende kwa fulani, lakini ataenda kwa sababu yuko curious. Hajawahi kuwa satisfied na unachomlisha. Kwa sababu gani? Kristo hajaumbika ndani yake au hana ufahamu unaomfunua Kristo. Akasemaje? Mstari wa 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua. Kumbuka amesemaje? Watoto wachanga, lakini tuishike kweli. Mpaka hapo kweli ni nini? Umeona? Kumbuka tulipotoka, kumfahamu sana mwana wa Mungu, kia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kweli hapa ni nini? Ni ufahamu unaomfunua Kristo. We can simply say Christ.